A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha hii siku tukaweza kukutana japo on air, lakini tukaweza kufahamiana, na inshallah tujalie watakaosikiliza na wakafanyia kazi walioyasikiliza inshallah ya Rabbi. Mada yetu kama ilivyoombwa, walisema jamaa tuzungumzie habari ya ndoa, ndoa na mambo yake. Ndoa ni katika kitu kitukufu sana, kuoana ni kitu kitukufu kabisa alichotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi binadamu, wanyama hawaoani. Alivyosema kuhusu ibada, alitupa sote kazi hiyo ya ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini ndoa, majini labda wanaoana, hatutaki kuingia huko, lakini wanyama hawaoani wala hawana ibada. Lakini kabla hatujaingia kwenye mambo ya ndoa au ndoa na mambo yake, hebu tuone jazaa zipi anazotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapofuata amri zake, tunapofanya usawa kwenye yale ambayo ametuwekea neema zake. Surat Al-Kahfi, ndugu wapenzi, kila Ijumaa tunaisoma na tumeagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuisome, na sote tunajua kwa nini. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Bishara njema kwa watakaoamini kweli na kutenda mengi mazuri tutapata. Na ndoa ni ibada, kama kilivyokuwa kila kitu ni ibada, hata kula kulala ni ibada, basi na ndoa ni ibada kubwa ambayo watu wawili hawa wakikutana kwa halali wakaoana, ni kizazi kitakuja, na wakafanya kazi ya kulea vizuri, basi kizazi hicho kitakuwa ndio viongozi vya kesho. Kitabu hiki ambacho hakina ukombo wala kinyume wala chochote, na kinawaonya wale watakaofanya mabaya adhabu kali, na kuwapa wale watakaofanya mema waumini bishara njema ambayo ni pepo. Basi wema ni kila mahala kwenye maisha yetu, sio wema tu wakati maalumu, siku maalumu, kwa watu maalumu, lakini wema wetu sisi lazima tuufanye ndio amali zetu njema. Kabla hujaoa hujaolewa, ndugu mpenzi unanisikiliza, jicheki ucha Mungu wako, jiangalie wewe na Mwenyezi Mungu, vipi alaka yenu, vipi ukaribu wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemfahamu Allah? Umeyafahamu maamrisho yake? Umemfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake? Basi lolote utakalolifanya litakwenda sawa. Utaridhika wewe, wataridhika watu, na ridhaa kubwa utaipata ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku ni mambo mawili tu au maneno mawili. Tusikose kuyatumia maneno haya mawili, ni dawa kubwa kwetu kwenye maisha yetu. Leo tuko hai mpaka kesho tukifa. Haya mambo mawili, maneno mawili haya ukiyatumia daima kwenye maisha yako hayatasahauliwa wala watu hawatakusahau. La kwanza ni shukrani. Unamshukuru kila anayekufanyia wema, na Mwenyezi Mungu pia utamshukuru. Ukishashukuru waja wake, ujue na Mwenyezi Mungu utamshukuru. Ukimshukuru Allah utawashukuru na waja wake, lakini mara nyingine tunawashukuru binadamu na Allah tunamkufuru. Alafu na samahani, Kukubali kusamehe wanaokufanyia mabaya japo wewe siye mkosa. Maanake sio kila mara kuwa sisi tunakosa. Kuna mara nyingine tunafanyiwa makosa, lakini kubali kuomba msamaha. Na kwenye ndoa haya mawili sana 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 tuyatumie, kwa sababu kusameheana na kupeana shukrani, asante, shukran, thank you, ni mambo mawili ambayo sana yanaleta furaha ndani ya maisha ya ndoa. Kuona kuwa mwenzako alau ukimfanyia kitu ana appreciate, wazungu wanakuambia, anakadari ile mambo yako uliomfanyia. Kwa hivyo unamwambia shukran au yeye akwambie shukran. Na kusameheana ni lazima, maana twaishi pamoja, tutakosana, tutafanyiana mambo saa nyingine si kusudi, by accident. Kwa hivyo unamwambia mwenzako nisamehe. Kila mmoja awe tayari kwa haya mambo mawili, samahani na shukrani. Ndoa na mambo yake, ndugu wapenzi, Qur'ani imetueleza mengi kuhusu maisha yetu yaliyopita ambayo hatukuyaona, lakini twayajua. Ya sasa tunaopitia tunayaona, na yatakayokuja huko mbele yaumul qiyama pia tushaelezwa. Pepo kaisifu Mwenyezi Mungu, hajaacha sifa zote, katusifia kila kitu cha peponi, ili nini na sisi tutamani. Kwa hivyo ni huyu tu mwanadamu atakiwa aelewe vizuri, tena maisha yake yatakuwa na utamu, yatakuwa na maana, yatakuwa na utulivu na mengi mazuri tunayoyajua. Ndugu wapenzi, ndoa imetajwa ndani ya Qur'ani na nini inapatikana humo ndani ya ndoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuacha, kama alivyotaja mauti, kullu nafsin dha'iqatul maut, basi na ndoa pia imetajwa na kuzaliwa pia kumetajwa. Allah aliposema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda ni mapenzi ya hali ya juu, alipojiita yeye ya Wadud Alwadud, na rehma zake tunazijua, rehma zake ni nyingi sana. Kwa hivyo haya mawili yatapatikana, mapenzi ya hali ya juu baina ya mume na mke, na rehma nyingi zishuke kwenye maisha yao. Lakini suala, mbona ndoa za leo ziko msukosuko? Mbona ndoa za leo hazina raha? Watu walioana lakini baada ya muda mambo yakakorogeka. Mushkila uko wapi? Nani aliyekosa? Na pia ukaribu wa baina ya mume na mke, Allah hakuacha kutuambia nani mke kwa mume na nani mume kwa mke, aliposema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao ni nguo, kama nguo yako inavyokustiri, nguo yako unavyoipenda, nguo yako ya ghali, na mwenzako yuko ghali kwako. Mwenzako awe safi kwako na wewe uwe msafi kwake. Mwenzako umstiri na yeye akustiri kama nguo ilivyokustiri. Kafananisha na kitu ambacho kiko sana kimeshikana na mwili wetu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Tustiriane, tushikamane, tufahamiane, tusaidiane na mengi tunayoyafahamu. Lakini leo ila man rahima rabbi, furaha ni ya siku mbili na kipande, mambo yanaporomoka, ndoa inavunjika, balaa zinaanza, familia zinagombana, ya mume na ya mke, wanakuwa watu hawataki hata kuonana wala kusikiana majina. Mushkila uko wapi? Nani aliyekosea? Kwa hivyo, na vipi pia wanaume wawaamil wanawake, sio uchukue mke halafu mtese, umfanye ni mtumwa, umfanye ni takataka, ila saa ile labda unamhitajia kwa starehe zako za kimwili, au pengine hata hizo starehe za kimwili humpi haki yake mwanamke, unamweka tu kama kiti, kama kochi, kama meza, kama kitanda ndani ya nyumba. Mwenyezi Mungu akasema waashirhunna bilma'ruf, mkae nao, mwende nao, muzungumze nao kwa wema, mpaka ile kumchekea, mpaka ile kumsemea maneno mazuri, na wote wawili wawe hivyo, sio tu mume. Mume awe na maneno mazuri na muamala mzuri na mke wake, na mke hakadha kwa mume wake.
Mambo haya yakipatikana ndani ya nyumba, ndio pale mawadda na rahma zinashuka na zikazidi, na bado mko wawili tu, hakuja kuja watoto ambao ni wanafunzi wataka kufundishwa, lakini muko mnasomana nyinyi, mnafundishana nyinyi wawili. Na kazi waliopewa wanaume ni kubwa na jukumu kubwa. Arrijal qawwamun ala nisa, wanaume ni wasimamizi. Sio unasimama umevaa kanzu na kofia na kilemba, wala umesimama umevaa shati na suruale, wala umesimama we mkali mjeuri. Hata sio kisimamo hicho, kisimamo cha masulia. Umemtoa mwanamke kwao, mtoto wa kike kwao, alikuwa anakula, alikuwa amevaa, hukumkuta uchi. Umemkuta nyumbani kwao, umekwenda kumnini. Wacha wale wanaokotana barabarani, wale shauri yao, lakini mimi nazungumza ndoa iliyokuwa imfanywa Kiislamu kwa stara na kwa heshima. Umekwenda kumposa mtoto mwanamke nyumbani kwao, umemkuta ni msafi, alikuwa anakula, anakunywa, anavaa, ana mapenzi anapata ya familia yake. Basi na wewe umzidishie mapenzi, umzidishie vya kumfanyia, kumuonyeshea raha maisha yake, ukae naye kwa wema. Arrijal qawwamuna ala nisa. Leo ni mke, kesho atakuja kuwa huyo ndiye mama wa watoto wako. Ikiwa hukuzoea kumuamil vizuri kutoka ulivyomuoa, mko peke yenu, basi hata wakija watoto so what, itajaa tu mitoto ndani ya nyumba, utafikiri nursery au orphanage, lakini mapenzi hayatopatikana kwa sababu hukujizoeza. Mushkila wetu sisi ndoa hatuisomi, tunapurukuka tu ipurururu, tunaingia kwenye ndoa. Haitaki hivyo. Basi yataka tuelewe kuwa ndoa ni ibada kubwa sana, kama ilivyokuwa swala ni ibada kubwa, lakini baada ya kuswali, sio pale unaswali, pale utakuwa na khushu, lakini ukimaliza kuswali wapi unakwenda? Nini unafanya? Vipi tabia zako? Basi hivyo hivyo ndoa, kuoa ni rahisi, kila mtu anataka kuoa, anataka kuolewa, lakini baada tushaoana, tuko tunaishi pamoja kwenye nyumba yetu, kwenye chumba chetu, ni vipi muamala baina yetu, mimi na huyo mume, mume na mke wake? Hapa ndio muhimu wa kazi, sio kuoa tu. Kuoa kila mtu ataoa, lakini baada ya kuoa tuko vipi? Maana huyu mke au mume watakuwa viongozi vya wale watakaokuja baada yao, watoto wao. Leo ikiwa baba na mama huyo hawajapata watoto, lakini ni mke na mume na majina mazuri tunaitana, lakini heshima hakuna, uangalifu wa sawa hakuna, itakuwa tunafanya nini? Wakija watoto na wao watababaika tu, na watoto wanaiga wazee wao, wanatizama hapa, hii shule ina maprofesa wawili, lakini wako vipi? Watoto wanaona wazee wao wanaiga. Basi kwanza ni uchamungu unaotakikana hapa, kama tulivyosoma aya mwanzo, wacha Mungu wenye imani ya kweli na wakatenda mema, basi jaza yao ni kubwa. Na hii baadhali ni ibada, inataka ucha Mungu, na kila ibada ina shuruti zake, ina mambo yake, ina mwendo wake. Huwezi tu kufanya unavyotaka wewe. Sala huwezi kuswali unavyotaka wewe. Ramadhani huwezi kufunga siku moja moja ukala, lakini unafanya kwa mpango. Kwanza ni ucha Mungu uwepo baina yao wote, kila mmoja awe anamjua Allah ni nani na lengo lake liwe ni pepo, sio dunia. Dunia tutaiacha. Wangapi wameshatuacha? Wazee wetu wako wapi leo? Walioana wakaishi, tukazaliwa sisi, leo hawapo. Tunawakumbuka kwa dua na sadaka. Kwa hivyo ucha Mungu wa wote wawili wamfahamu Allah na lengo lao liwe mimi nataka ingia peponi. Maana huko peponi pia Allah kasema hajaacha zawadi kubwa anayopata mke na mume wanaokaa vizuri, hum wazwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaqiun. Ya Allah, wao na wake zao waliishi vizuri kwa ucha Mungu na kufanyiana mema, basi jaza yao ni pepo, wataingia humo wakae milele. Na tena mengi mazuri yatafuata mkiishi pamoja, mkiwa na ucha Mungu. Ama si hivyo ni balaa tupu na dhulma zitapita ndani ya nyumba hiyo. Nyumba itakosa baraka, mawada yatakwenda, rehma haziingii, ni balaa.
na chuki na vita na maneno na kila aina ya balaa, mpaka nyumba inakuwa chungu, kila mmoja hataki kukaa ndani ya nyumba hiyo. Mlipoonana mwanzo, japo ulikwenda mposa ukamuona, mlipendana, kila mtu akamtizama mwenzake kwa macho mazuri. Mtoto wa kike aulizwa, umekubali? Eh, nimekubali. Wa kiume aulizwa, ndio huyu nayemtaka? Eh, ndio huyu nayemtaka. Walipendana. Basi mkishaoana pendo lizidi, maana mwanamume bora ni yule anayempenda mke wake baada ya kumuoa, si yule anayempenda kabla ya kumuoa. Maanake hakuna love Kiislamu kabla ya ndoa. Kwanza ije ndoa, alafu mapenzi yatafuata. Lakini kama utatembea na mwanamke unapendana naye kiharamu, unamtesti testi, unamuonjaonja, hayo mambo Kiislamu hakuna, japo yanafanyika, maanake hatufuati amri saa nyingine, la ila man rahima rabbi. Yule uliyempenda ukazunguka naye, huyo si mume aliyempenda mtu alafu akamuoa. Mwanamme wa kweli ni yule aliyempenda mwanamke ambaye ashamuoa sasa akajenga penzi, na mwanamke naye akaona mwenzake yuwampenda, yuwamfanyia mazuri, na yeye pia naye akaongeza ya kwake, ikawa give and take. So give and give and give. Mwanamume akufanyie wewe umekaa tu, au mwanamke afanye mazuri wewe unafanya mabaya, haiwi. Na siye yule nasema aliyeona akatembea alafu ndo akajitia nataka kumuoa. Utamuoa, lakini mambo hubadilika, penzi huweza kuondoka, chuki ikaanza. Lakini mapenzi ya kweli yaanza baada ya nikah. Nikah ikisomwa ile ndio ndoa. Malaika wanashuhudia mbinguni na Allah anafurahi kuwa wawili hawa wamefunga ndoa, sasa ni mke na mume, hawafanyi haramu. Basi ikiwa ndoa ni ibada, huwa ina shuruti, ina thawabu na ina dhambi. Na ndipo Allah aliposema kama nilivyosema, hum azwajuhum, jaza yao pepo, kwa sababu ni ibada iliyokuwa ukifanya vizuri unapata darajat kwake, lakini ukifanya mabaya ni dhambi na adhabu. Kwa hivyo pepo ni mahala pazuri pasafi, hawaingii ila wazuri na wasafi, wachafu hawaingii. Hata kama we Muislamu haujapewa ahdi kwenye Qur'ani, innal muslimina fi jannatin wa na'im. Innal muttaqina, janna nyingi zimesifiwa. Basi vipi leo ndoa hazina raha? Dhiki zimezidi, ugomvi, mateso, balaa, dhulma. Kwa nini? Nani wa kulaumiwa? Nani wa kuulizwa? Wapi tumekosea? Na vipi tutatengeneza? Tumeshakosa, tumeshagombana, tumeoana labda miaka 20. Hujachelewa kutengeneza ndoa yako. Umeoa leo miaka 15, 20, 30, hujachelewa. Kama muliishi nyumba iliyojaa mashakili, mapenzi yakakimbia, mnaweza mkayarudisha mapenzi, mkaijenga nyumba yenu tena. Hatujachelewa. Lakini vipi tufanye? Dawa iko wapi? Vipi tutengeneze nyumba zetu zirudi baraka, mawada yarudi na baraka zirudi, tuishi vizuri kwa miaka iliyobakia, labda ni mwaka mmoja alafu tutaondoka, miwili mitatu, lakini tunaondoka tuna raha na unataraji mwenzako utaingia naye peponi kesho. Jawabu, kila ibada nasema huwa tunaisomea, tunaistadi na kutaka kuifanya uzuri. Mfano sala, kwanza unajifunza kutawadha, unajifunza tohara, halafu unajifunza swala inasaliwa vipi, niseme nini, nifanye nini, rakaa ngapi. Hauendi tu hivi ukaosha uso na miguu ukaingia kuswali ukaelekea unakotaka wewe, haiwi. Sala tunaisoma, tunaistadi, siyam tunaistadi, haji tunaistadi, na zaka tunaistadi, na yote mengine, mbali mambo ya dunia. Lakini hizi mimi nazungumza ibada ambazo ziko kwenye Uislamu, hatuzifanyi holela holela kwa kufunga macho, tuna study ili tufahamu. Basi mbona ndoa tunajipeleka tu holela holela? Mimi nitakaoa, nitakaoa. Unakwenda benki unachukua loan hayo mariba, unaanza kwanza maisha yako na riba. Vipi utafanya vita na Allah na huku wewe wataka kufanya kheri aliyokuwekea? Wallahi tunajidanganya. Mahari toa ambayo unayoweza, Na wanawake sisi pia nasi wenye watoto wanawake, baba na mama mwenye mtoto wa kike, msiweke shuruti za mahari kubwa. Tunaona vipi mambo yamebadilika, tunaona vipi maisha yana tabu. Leo wewe unamuozesha mwanayo, tukisema kwa huku kwetu 10,000 rial Omani, 7,000 rial Omani, 8,000 rial Omani. Huko tena nchi nyingine sijui hata mamilioni, malaki, manini. Hiyo we hauzi, humuuzi mtoto wako, si gari hiyo, wala si shamba, wala si nyumba, huuzi. Kwa hivyo mahari tuzipunguze, kwa sababu mtoto wa kiume aliokuwa amefanya kazi mwaka miaka miwili akafikiria ataka kuoa, atafanya saving yake mwenyewe, ataleta mahari yake kutoka njia ya halali, na ndoa itafanyika kihalali. Lakini leo mushkila ya kwanza iloharibu manyumba yetu ni kwenda kuchukua mikopo benki. Wapenzi, tunachukua riba, tunatafuta vita na Allah, halafu tunataraji watoto wetu waishi vizuri. Haiwezekani. Halafu ile riba ikishachukuliwa na nyumba, alazimishwe mtoto wa kiume nyumba iweko mahali fulani, nyumba utie hichi na kile na kile, na umweke na yaya kabisa. Uyaya ja kumfanya nini? Wako watu wawili, yaya huo wa kazi gani? Nyumba iwekwe ilokuwa ya ghali na fanicha za ghali, na mchana mzima watu hawashindi, na saa nyingine mtoto wa kike kila siku kila siku kwa mama kwa mama kwa mama. Kwa hivyo tunaanza wenyewe mabalaa kwa mikono yetu. Allah anasema balaa zikishuka duniani, bima kasabat aidin nas, mikono ya watu imefanya balaa. Kwa hivyo tuache kwenda kuchukua mariba kwa sababu ya mahari kubwa na harusi kubwa za fahari na israfu. Tunafanya harusi tunaziita Islami, wala sio Islami. Ilitoka wapi Islami? Tumezua sasa hivi sisi Islami, na Uislamu ulitimia karne 14 na kwa hivyo yote haya yanaharibu ndoa na maisha ya watoto wetu. Hata ukiwaona hawaachani, wamekaa, lakini hawana raha. Kila mmoja anamwona mwenzake ni jini, ni shetani, ni balaa. Ukakuta mwanamme itakuwa sababu sasa kutoka nje na kufanya maharamu mengine. Mtoto wa kike naye na marafiki zake kila siku, inakuwa huyu njia yake, huyu njia yake. Vipi marriage? Vipi ndoa hii? Vipi Uislamu wetu hapa? Vipi ucha Mungu wetu hapa? Tupunguzeni magharama ya maharusi. Harusi siku 7 na masare ya ghali na mavitu na mabalaa. Ya Rabbi, jamani, sisi ni Waislamu. Ndoa ifanywe kwa njia ya Uislamu, ina baraka, watu wanaishi vizuri. Basi mbona ndoa twajipeleka bila kutaka kujua? Tusome shuruti za ndoa. Kila anataka kuoa kwanza asome kwenye ndoa kuna nini. Kama unavyotaka kuwa dokta, unakwenda kusomea udaktari, uende kudunga tu sindano ukawaua. Unataka kuwa mwalimu, unakwenda kusomea ualimu, huendi kuwapiga watoto wa watu na kuwaadhib. Na kazi yoyote inshallah ya kupika unaisomea, halafu upike chakula kizuri. Kwa hivyo anaitaka kuoa na kuolewa, wote wawili wende wasomee mambo ya ndoa, kuna nini kule, maana ni maisha ya tofauti, hayafanani na nyumbani kwenu. Kwenu ulikuwa mtu mwingine, ulikuwa ni mtoto wa mama na baba, lakini leo nakwenda wewe utakuja kuwa mama, unakwenda ni mke wa fulani au mume wa fulani, na kutakuja watoto, utakuwa mamake fulani, babake fulani. Vipi utachukua masuhulia? Lazima ujue mi vipi nitaishi na mume wangu na familia ya mume wangu, mi nitaishi vipi na mke wangu na familia ya mke wangu, na mambo gani niyafanye ambayo yatamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila kazi pia tunaisomea isipokuwa ndoa. Ndoa hatuisomi, hatutaki hata kuijua, tunaingia tu holela holela, kichwa kichwa, miguu miguu. La, ukitaka kusafiri pia, ndugu mpenzi, huendi tu ukajipeleka airport na begi lako, huna tikiti, hujui wenda wapi, si utaonekana mwehu. Lakini unapanga, mimi nitakwenda kusafiri mji fulani, tikiti nakata ni bei gani, ni hii hoteli gani nitakaa, natafuta hoteli ambayo mfuko wangu unauweza, kule nikifika nitatembelea wapi. Mambo yote ya dunia tumeapa umbele mzuri, lakini ndoa yetu tumeiweka nyuma huko, tunakwenda tu na yule ambaye utakwenda kuishi naye humjui, hakujui, mambo yake mengine, yako mengine, maisha yako ulioendesha mengine. Miaka baada ya miaka 20 ndo watu wanaoana.
Kwa miaka 20 wewe umekulia kwenu na yeye kwao, tabia ni mbali, kila kitu ni mbali. Sasa leo tumeoana, tusomane, kila mtu amsome mwenzake kwanza, amjue vipi, tujue mwenzangu anapenda nini, hapendi nini. Sio saa zote si twakwaruzana tu. Mbona ndoa yako haina matayarisho wala ilmu? Au vipi utaishi na huyo mwenzako? Wadhani ushatoa mahari, ushapokea mahari, we mwanamke ushanunua, ushatengeneza, yatosha? Haitoshi, haitoshi. Tunataka tuisome kabla tujue, maana huyo nasema tabia yake ingine na yako ingine, mambo yake ingine na yako mengine. Ushanunua nunua vitu, ushaalika, ushapanga harusi, holi gani, DJ gani, yote hayo ni mchezo, wala hayafai wala hayana maana kwenye maisha ya ndoa. Aliyepiga ngoma ameolewa na aliokuwa hakupiga ngoma aliolewa. Kwa hivyo alosema nafanya Islami ameolewa, ameoa, na aliokuwa hafanyi Islami ameolewa, ameoa. Lakini vipi tunaanza maisha yetu mazuri kama haya? Neema, neema, tutakwenda ulizwa kwa neema kama hizi. Hebu tutayarishe ndoa, sio harusi. Ndoa ina matayarisho yake na ni mengi na hayaishi, maana ndoa ni maisha yote, sio siku mbili birthday party ati sijui mishkaki. Ndoa ina maisha, munaishi maisha yenu ndani ya nyumba yenu. Kwa hivyo kuna mambo mengi yatakasomwa. Tutayarishe ndoa, sio harusi. Harusi ni ile ya kununua na kupiga ngoma na kuimba na kucheza, yatakuisha. Kuna wengine wanakwenda honeymoon, wakirudi balaa zinaanza, kwa sababu hakujua kutakuwa na nini. Aliona ile maisha ya honeymoon ndio yale, mimi nitalala kila siku, bwana ataniletea chakula juu ya kitanda, mimi mume wangu akija atanifanyia hivi, mke wangu akiingia no, no, no. Dream zetu saa nyingine tunakwenda kuta mambo kule ambayo hata huamini kama haya ndio mambo, kumbe kwenye maisha haya kutoka huwezi na kukaa huwezi, hujui tu ufanye nini. Yalla tena imebaki ukae tu hapo, huna raha, lakini umo tu. Wanaoshindwa ndio wale tena moja kwa moja, niache, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Talaka inkuwa chakula, inkuwa pipi. Na mwanamume na yeye kila saa kumtisha mke wake, nitakuacha, nitakuacha, nitakuacha. Utamwacha kwa ulimkuta barabarani? Ikiwa hakuna mambo ya kufahamiana, Mwenyezi Mungu anasema isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Usiende kuuliza mamako na babako, wao maisha yao yalikuwa namna nyingine, hayafanani na hayo yenu. Kwa hivyo leo israfu na riba ndio zinatangulia kwa maisha ya maharusi. Alafu tunauliza mushkila ulianza wapi? Ulianza hapo. Mtoto wa kiume atakatwa lona, katwa katwa katwa, mwisho wa mwezi kila siku yeye ashapokea mshahara, haoni hata riale, pesa impita kule na kule na kule, masarifu ya nyumbani, inabakia watu sasa kulana roho, wanasuguana roho, hakuna hichi hakuna kile, hawana raha, na mchana mzima wanashinda kazini, wakirudi usiku kila mtu analala naangalia upande wake, kwa sababu wamechoka, wataabani. Na mwisho wa mwezi pesa pia haibaki, kwa sababu masarifu mengi na maloni mengi ya kulipwa, loni ya nyumba, loni ya gari, loni sijui ya nini, hanimuni kwa loni. Sasa wanalipa wanalipa wanalipa, mwisho wanabakia karka, hawana lao, imebakia sasa kukasirikiana, mwanamke afure upande wake, mwanamume afure upande wake. Iko wapi raha? Hii ndio ndoa? Ah, hii si ndoa, ni balaa. Kwa hivyo talaka zikawa ni chakula, na kama hakuna talaka mtu akakaa akasogona hapo akaliwa roho au yakamla mwenzake roho, ikawa si ndoa si chochote, ni balaa, si nyumba tena ya peponi, ni nyumba ya motoni. Ukawa ni mwanzo mapenzi kuondoka, mwanzo masikilizano kuondoka. Ibada ya sala ni muhimu nasema, lakini baada ya sala ndio muhimu zaidi. Vipi utakuwa? Basi na ndoa pia ni nzuri na ni muhimu, maana inakamilisha dini ya mwanamume na mwanamke pia. Akijua ameolewa, anajistiri vizuri, anakaa vizuri, anajiheshimu vizuri, ni mke wa mtu. Alipokuwa msichana yeye labda anaweza kufanya fujo nyingi, lakini akija kuolewa amekuwa mke wa mtu. Na mtoto wa kiume amekamilisha dini, maana hataki tena kuangalia wengine, kishapata chake kizuri. Lakini siku hizi pia si dawa.
Ashaoa mwanamke mzuri yuko nyumbani na wa nje wa haramu wanao. Oh, hizi ndo balaa zinaanza. Kwa hivyo ibada yake ni kuwa baada ya ndoa mimi nitaishi vipi na mwenzangu. Baada ya harusi ni muhimu, muhimu zaidi, vipi tutaishi kwa raha, vipi tutaishi kwa masikilizano. Hayo ndio muhimu zaidi kuliko ile ngoma tulocheza na mahari makubwa tulopokea na madhahabu mengi tukanunua, na kisha ikifika mwaka umesahau hata zaka huyatolee, unasema mimi hizi ninaziweka sizivai. Haijahusu. Dhahabu ni zako, utazitolea zaka madhali zimepita kiwango chake. Usinunue madhahabu mengi. Lakini wapi, nataka kuonyeshana, la ni ufahari, kama alivyosema Allah, maisha duniani ni kujifaharisha na kujionyesha. Ndoa maana yake ni stara, tustiriane mke na mume, ya huyu yasitoke nje na huyu yasitoke nje. Ukamilifu wa dini nasema kwa sote wawili, hata mtoto wa kike akishaolewa kaya tulizane, amakinike, upendo uzidi, kusaidiana kuwepo ndani ya nyumba. Pia hakuna aibu mwanamume kuosha vyombo, ikiwa mke atapika mume aoshe vyombo. Lakini watoto wanawake siku hizi watakwambia mimi niliolewa niliambiwa kupika si lazima. Si lazima mama, lakini unapata thawabu zaidi. Ni special offer za Kiislamu. Mbona unakimbilia maduka ya marka? Handbag ilikuwa ikiuzwa reale 50, leo inauzwa reale 5. Mbona huiachi? Kwenda kuinunua. Nguo ilikuwa ikiuzwa reale 80, leo reale 10, unakwenda kuinunua. Kwa sababu seli na special offer zimetiwa, madiscount. Basi Uislamu pia una special offer. Mtoto mwanamke akipika nyumbani kwake, mume wake akafurahi kwa chakula, ni thawabu 200%. Akimpa maji kwa mapenzi, akafanya nyumba yake, akaisafisha, akaitizama, akatandika kitanda chake, akafanya, ni thawabu hizi extra. Kuna mandus, kuna container moja ambayo inaingia hizi special offer tunazozikimbilia tukazifanya za kwenye dini, sio tu za dunia. Leo kanzu umenunua reale 5, ilikuwa reale 50, lakini si baada ya muda huitaki. Lakini hizi thawabu hizi la zipo, utazikuta tena nyingi sana. 100% wewe umefanya wema unapata, lakini umeswali hujulikani umepata wala umekosa. Tunamuomba tu Allah tusaidie. Kwa hivyo kusaidiana hakuna aibu ndani ya nyumba, mume na mke. Utafika wakati mna watoto mtahitajia msaidizi, lakini pia we mama, si ndio kila kitu Mary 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 Mary. Na mimi nyumba ni yangu, na huyu mume ni wangu, na watoto ni wangu. Mary msaidizi, Mary sio mwenye nyumba. Mary akimchukua baba utalia, lakini Mary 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 kila saa hukumbuki. Ndoa ni kufahamiana, kila mmoja amfahamu mwenzake. Sisi ni binadamu, si wanyama. Wanyama hawafahamiani. Paka akishazaa baada ya muda kitoto chake atakitaka kukiona, akipiga. Lakini sisi binadamu tufahamiane, tunaishi ndani ya nyumba moja, tufahamiane mambo gani yanakera, tusifanyiane. Kuchunga heshima ya mwenzako, kila mmoja achunge heshima ya mwenzake. Heshima ni kitu kikubwa sana. Huyu mume wako mpe heshima yake, mkiwa wawili, mkiwa na watu, na wewe huyu ni mke wako, sio saa yote unamtukana na kumpiga na kumwambia maneno machafu. Tuheshimiane. Heshima, heshima haiko dukani. Waswahili wakwambia heshima kitu cha bure, lakini kina thamani kubwa. Wote wawili ni walimu, ni maprofesa. Nasema hakuna hapo mwanafunzi bado, mi profesa na yule profesa, tunapeana mawazo, tunapeana nasiha, tunabadilishana mambo, mi najua hichi, ajua kile, tunafundishana. Wanafundishana na kubadili mawazo yao na kupeana nasiha nzuri. Tena wafikapo wanafunzi ambao ndio watoto, shule iko tayari yenye walimu wawili, wana na syllabus yao, manhaji yao, manhaji rabbania, sio manhaji ya skuli ya shule. Mtoto anaanza kusoma hajakwenda shule, ukimzaa tu yeye anaanza kusoma. Kwa hivyo wewe na baba mtamsomesha nini? Mtamfundisha nini? Mtamuamili vipi huyu mtoto? Anakwenda skuli akifika miaka 3 4 huko siku hizi. Zamani zetu sisi mpaka miaka 7 8 ndio enda skuli, lakini skuli ya kwanza ni nyumbani ya wazee. Kwa hivyo utamfundisha nini hapa? Ataona nini? Kila akikua yeye anaona mambo, au ataona ngumi tu na matusi, alafu na yeye atayafuata hayo hayo, kisha utasema mwanangu kafundishwa na nani?
Yako wapi yale mapenzi ya siku za mwanzo, watu wakipendana hawalali msichana kucha na telefoni azungumza na habibi, na habibi naye kule halali anazungumza na habibti. Yanakwisha wapi haya? Maanake hata kama nkuja kukuposa kwa wiki mbili, madhali mshakubaliana mwazungumza kwenye simu ikiwa hamuonane, lakini mazungumzo ni matamu, mazungumzo ni laini, kisha mara hugeuka yakawa kama ilotiwa sumu. Nani aloharibu? Maneno laini yako wapi? Hayako tena. Tunapokosana bora ni kukaa na kuangalia ni wapi tumeteleza. Wakiishi watu wawili ndani ya nyumba lazima mtagongana. Wewe ulikuwa nyumbani kwenu mkigongana na wazee wako na ndugu zako, na yeye hivyo hivyo. Kwa hivyo hapa tutagongana gongana mambo, lakini badala ya kukasirikiana na kufura ukawa kama baluni, tukae mume wangu, tukae mke wangu, tuzungumze. Mushkila iko wapi? Tumekosa wapi? Na vipi tutengeneze? Nyinyi wenyewe mtatengeneza mambo yenu, msiwatie watu ndani, watawaharibia. Binadamu hayuko perfect. Alkamal huwa Allah. Wala usidanganyike ati kuna ndoa iliyokuwa perfect ya sawa sawa, haina misukosuko. Hiyo itakuwa si ndoa tena. Raha hizo ziko peponi mwenzangu. Tukisha kuingia peponi tena kule hakuna kugombana, hakuna kukasirikiana, hakuna kununa, hakuna baluni ukavimba. Kule ni raha za kuendelea za milele. Mwenyezi Mungu atujalie. Sote tunakosa na tuna udhaifu fulani, lakini kilichoko ni nini? Tusameheane, tufahamiane, ili nini? Tusiendeleze ugomvi. Dunia huwa inapitia musim, seasons baada ya musim, musim baada ya musim. Kuna wakati joto linakuwa kali kama hivi sasa hapa kwetu, na kwengine kuna nyesha mvua, na kwengine kuna ubaridi, kwengine kuna barafu. Dunia inapitia hayo mambo, mara joto kali, mara upepo mkali, mara mvua kali, mara maua yanatoka, mara majani yanaanguka. Kwa wakati wake Mwenyezi Mungu kapanga. Basi na ndoa inayo msimu wake. Tunapitia haya mambo pia kwenye ndoa. Kuna siku utaamka umefurahi hiyo siku, lakini ikifika mchana utakereka kwa kitu, utakasirishwa na kitu. Nyinyi wenyewe wawili muko pamoja, dakika moja mmefurahi, dakika ya pili mwenzako akakosa tu, akasema kitu, akatazama kitu, mtaanza kugombana na kukasirikiana. Hizi ni season zinapita, ni musimu unatupitia kwenye majumba. Ndio tutakaa na hasira? La, tukikerana tusameheane, na tukifurahi tupeane shukrani. Mwenzako kakufanyia kitu, mshukuru. Mwenzako kakukosea, wewe umemkosea, msameheane. Tunapitia musimu hizo. Mara nyingine unakuwa na furaha, mara nyingine hasira, mara nyingine huzuni, ukali, dhiki. Haya ni mambo ya binadamu tunayapitia. Hakuna ndoa iliyokamilika ikawa haina matatizo. Ndoa hizo za kukamilika ziko peponi, nakwambia, sio duniani. Usione mtu kapandishwa Mercedes na lipstick na handbag mpya ukamtizama akasema, mimi ningepata mume kama yule. Humjui yule mume yukoje. Pengine mwenzako atiwa ngumi siku mzima, ili asubuhi atolewe nje watu wamuone amfurahi. Wewe hujawaona watu hukucha wapigana chumbani, lakini wakitoka ukumbini wacheka, washikana, habibi habibti, apple carrot nini, watu wasijue kama jana tulifanyiana nini. Kwa hivyo usimtamani mtu wa mtu, wala mke wala mume, hujui maisha yako vipi. Hakuna perfect marriage, hakuna, hakuna hiyo, tokea walioanza waliopitia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikerwa na wake zake, yeye alikuwa hana kero. Ndoa yake ilikuwa nzuri kwa Bibi Khadija peke yake ndio ilikuwa ndoa nzuri, haina mashaka, haina ugomvi, haina balaa, haina wivu. Lakini baada ya kufa Bibi Khadija radhiallahu anha akaoa wake wengine, ikawa hawa wanawake wanagongana gongana, wanampa dhiki. Itakuwa sisi ndoa zetu, sisi roho zetu bado chafu sana kuliko hata wake wa Mtume waliotangulia. Kwa hivyo ndoa hizo ziko peponi za kukamilika, na hayo mabadiliko ya musimu, mara hasira, mara nini, huweza kufanyika mara moja. Unaamka una furaha, mara ushakasirika, mara yani hali ya hewa hapo nyumbani inaweza kubadilika masaa 24, yeye ile wewe unazuzuza huku na huku na huku, unabadilika mara hivi mara hivi. Ulikuwa na furaha, mara unakasirika, hata akiingia mgeni umevimba, wakija watoto balaa.
Ndio hii mambo ya kibinadamu, lakini tusiweke kila kitu rohoni, kila jambo tuliweke mahala pake. Unaweza ukaamka una furaha, nasema mara huzuni zikaja. Haina maana ni miaka mingapi mmeoana, lakini ni vipi muliishi pamoja. Kuna watu wameoana baada ya miaka 30 balaa zikaanza, yakaja mambo makubwa yakawakera, labda wakaachana pia. Hata kama kuachana, lakini hamna tena raha kama ile uliokuwa nayo. Kwa hivyo sio miaka mingapi mmeishi. Mimi na mume wangu tumeishi miaka 50. Mliishi vipi? Mlikuwa na subra na ucha Mungu na kufanyana mema? La. Kwa hivyo haina maana ya kuhesabu miaka. Ukiwa unahisi joto, binadamu huwa unakimbilia kwenda kuoga maji ya baridi tena. Basi na unapopata hasira na mwenzako pia nenda zako katawadhe. Ndio hivyo alikuwa akifanya Rasul sallallahu alaihi wasallam, katawadhe, cool down. Unaweza kuswali swali, huwezi kuswali soma Qur'an, huwezi kusoma Qur'an fanya adhkar, huwezi nenda kakae mahali kando hivi unyamaze kimya, lakini sio moto kwa moto. Na ukisikia baridi sana pia unatafuta sweta unavaa. Kwa hivyo na mambo yakiwa mazuri sana usijisifu ukajiona wewe ndio hodari, ukaangalia chini wale wanaopata tabu, wale wenye maisha mazito maskini, ukasema hata hajui kumweka mume. Utakwenda umfundishe. Usiwadharau wenzako wanaopitia maisha ya tabu ukawacheka. La, ni misukosuko na mitihani hiyo. Unahisi ndoa yako ni makini, raha, baridi, basi usiwadharau wengine wanaopitia shida. Wala wewe sio hodari kwa kuwa mume wako amekaa na wewe na anakusikiliza masaa 24. Hiyo ni neema kakupa Allah na kutizama, utaitumia vipi? Utasema dume langu hili nalo kama kondoo nalipeleka kwa remote mwenyewe, akiniambia, nikamwambia kaa na kaa, toka toka, haendi huku haendi huku. Basi raha gani mwanamume kama huyo alikuwa hana senda ndani ya nyumba yake? Arrijal, mwanamume ni yule ambaye ana wivu na mke wake na watoto wake wa kike na kuwalinda watoto wa kiume. Mwanamume wa kweli ni yule anayeangalia maisha yake, kila kilichopungua yeye ndo mwenye kuleta. Lakini mwanamume anayewekwa kaa zoba tu ndani ya nyumba kama katuni, kama robot, huyo si mwanamume. Una raha naye gani mwanamume kama huyo? Mwanamume ni yule mwenye see. Usisahau huyo mwenzako mlikutana baada ya miaka mingi, 20, 30, 25, na maisha yenu yalikuwa tofauti. Inahitajia kusomana kila siku. Kama wanavyosema, ilmu haina mwisho. Ilmu tunasoma kila siku, kwa sababu kila siku unasoma mambo mapya, na kwenye ndoa kila siku utaka usome. Kuna mambo mengi mapya mapya yatazuka. Taka kumfahamu mwenzako, sio kila mara wewe ndiye mshika usukani, wewe ndiye mwenye amri. Peaneni fikra na ushauri na mwenzako. Wewe mume ushikamane na mke wako, na mke na mume wako. Raha ya nyumba inaendeshwa na nyote wawili hivi kwa mashauri, na tufanye hivi, tufanye vile, tusifanye hivi, tununue hichi. Sio kujifanya wewe antar mwanamke ukaa kila kitu utafanya mwenyewe, utakuja shindwa, utachoka. Ndoa sio birthday party nakwambia, wala Valentine. Ni maisha ya pamoja kwa hali zote, raha, dhiki, maradhi, afya. Kila tunavyoishi tutapitia mengi, basi tuweze kusubiri. Subra jaza yake pepo. Na ndoa pia macho yetu yatizame pepo tupate kwenda kuingia. Unapomwachia majukumu mwenzako pekee ndio mashakili huanza. Kuna wanaume wanatupa majukumu yake kwa mwanamke, na mwanamke afanye nini? Saa nyingine hana budi, anachukua kila kitu anajifanyia. Wazungu wanawaita single mother. Wengine ni single mother na waume wamo ndani, hawakufa wala hawakuachika. Wana waume lakini waume wenyewe jina tu. Kwa hivyo wewe usijifanye mshika usukani kila siku na ukamtupia mwenzako majukumu. Wewe mwanamke pia hufanyi kazi, lakini nyumbani kwako uwe hodari na nyumba yako. Mwanamume akiingia aone raha na hiyo nyumba, asione ameingia jela. Kwani mko company mfanye kazi shift shift, mwagaiana shift? Tufanye pamoja, wala sio mameneja. Si mameneja sisi. Sote tuna share ndani ya nyumba yetu, na hata kama unakaa na wakwe zako bado huyo ni mume wako. Kwa hivyo mambo yenu yote chumbani kwenu. Chumba chako ndio benki yako, chumba chako ndio kila kitu chako. Siri zako usiweke ndani, usizitoe kuwaeleza marafiki.
Marafiki wanakutizama wewe na kuona wewe ni model, hawajui unapitia nini. Na wewe watizame hivyo hivyo, lakini usitamani cha mtu. Pepo hainunuliwi kwa pesa mpenzi, lakini ni kwa vitendo vyema. Man amana wa amila salihat. Wewe unajiita mu'min mu'mina, basi kama nyote waumini, kuna na vitendo vizuri lazima viendelee, viwe pamoja, vishikamane. Basi vitendo kwenye ndoa ni muhimu sana sana sana, maana kuna pepo, nasema ile aliyotuahidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa tutaingia peponi na waume zetu na waume wataingia peponi na wake zao. Lakini kama mmoja mbaya haingii, yule atakayekuwa afuata amri za Allah yule ndiye atakayeingia peponi, mwingine atapitisha mlango wa nyuma huko, atajua mwenyewe wapi aelekea. Kwa hivyo ndugu wapenzi, ndoa yataka kusomwa kabla hatujawaozesha watoto. Mtoto wa kike nyumbani kwao apewe darsi ya sawa sawa, na asijifanye mkaidi akwambia mimi najua, mimi najua. Wajua nini? Ni maisha ambayo hujayaingilia, utayajua vipi? Mbona hukukataa kwenda university kwa sababu mimi sitaki kwenda university, najua masomo ya kule. Umemaliza thanawia amma form 4, umekwenda university. Kwa hivyo aekwe chini, afundishwe mambo ya sawa sawa, sio ukungwi ule wa kipumbavu wanaofundishwa watoto wanawake, sio yale yanayomweka mume. La, ucha Mungu ndio unataka fundishwa, na muamala na watu, muamala na mume, muamala na family ya mume. Halafu afundishwe malezi atakapokuwa ashaleta kitoto. Na mtoto wa kiume na hivyo hivyo awekwe na wazee wake, apewe darsi ya ndoa. Hajaoa huyo, atajuaje maisha ya ndoa yako vipi? Anamuona tu baba na mama, lakini ameshughulika na kazi zake na mambo yake, anaingia akitoka, anaona tu nyinyi wawili, ikiwa mwapigana mwapigana, ikiwa hamupigani hamupigani, lakini yeye hajui mambo ya ndani vipi. Kwa hivyo wawekwe watoto wasomeshwe mambo ya ndoa. Leo tuwapeleka maskuli ya ghali ghali, wengine ma PhD, ma masters wanayo, madude gani wanayo, lakini hawajui kuishi na wake zao, na wale hawajui kuishi na waume zao. Imamu wa msikitini asalisha sala tano, lakini nyumbani kwake hakuna mbaya kama yeye. Akija ni adhabu tu, mpaka vitoto vinamuogopa. Baba yuaja, baba yuaja, badala ya kufurahi wakimbia. Au mama ndiye jabari hapo ndani ya nyumba, kwa mume, kwa watoto, kwa yaya, hashikiki, kwa mama mkwe. Haya sio maisha yetu ya Kiislamu. Tunataka raha ndani ya ndoa, wallahi zipo, wala haziko dukani ukasema mimi sina pesa. Ni wewe utengeze tu, shikamana na Allah. Allah atakudirect wapi unakwenda. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah atakuonyesha njia, Allah atakuletea watu watakusaidia njia gani upite. Ni mimi na wewe tu tumtake Allah, tumtake kwa kumtaka, kwa kuwa tunafuata amri zake na atatusaidia. Hatutupi, Allah anatupenda. Ikiwa anawapenda wanaoabudu masanamu atakuacha wewe na mimi? Kwa hivyo ndugu wapenzi, lazima tujue ndoa ni kitu gani. Ndoa ni amana kubwa tumepewa. Na hapa nataka kusema kitu, kuna mada inayofuatia mada ya ndoa. Najua wanawake wengi hawaitaki, hawataki kusikia, lakini kama hutaki kusikia ujue uko kwenye hatari, unajitia kwenye shimo. Ukewenza au mwanamume kuongeza mke. Hii ni mada imefungamana na ndoa, maana ni ndoa pia. Sasa leo wanawake wanaikimbia, hawataki kusikia. Kesho akija kupata ukewenza, anakoroga maisha yake na ya mwenzake mpaka anaingia motoni badala ya peponi kwa vituko atakavyovifanya. Lakini ukifahamu ukewenza ni vipi, ukewenza kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala hasa akawaachia wanaume akawapa ruhusa, si haki, ni ruhusa akawapa na ina shuruti. Na mimi kama mwanamke pia nimejaliwa nipate ukewenza, ni mtihani na kuna shuruti zake. Tutaka pepo, lazima tunaijua ndoa, tumeisoma, tuishi vizuri, lakini hakuna guarantee kama mimi hatooa mume wangu. Mimi niwe wa kwanza nijue anytime ataleta wa pili. Mimi nikiwa wa pili anytime ataleta wa tatu, na watatu ataleta wa nne. Na mara nyingine wanaume wengine yule wa number 1 akishakuwa kadimu mzee mzee atampa takaud, ambaye nenda ka rest, retire, ili nini aongeze chengine kidogo kule ili wawe vile vile wanne. Mamushkila, hakuna shida, lakini shida ipo tukiukataa ukewenza na tukaanza balaa na dhulma. Kuna wengi wamepitia dhulma, sio ukewenza. Kwa hivyo dhulma ndio tuiogope. Tutapanga huu mhadhara baada al-Eid insha Allah, Tutauzungumza. Misimwombei mtu kuwa apate ukewenza, hatuombi mambo hayo sisi, lakini yanaweza kukujia hata baada ya miaka 20, 30 umeolewa, ukaja ukaletwa na wakati ule ndo huwezi, nguvu inkwisha mwenzangu, waona we ushafika, umekaa kitako mwenyewe, umetulizana, mume wangu, nyumba yangu. Ukija ukifunga ukifungua, huyo mwenzako ameingia, kama nkwa siri, kama nkwa dhahiri, lakini yupo. Kuna watu mpaka waume wankufa, alafu wanakuja wanawake, mimi nilikuwa mke wake na hivi vitoto vyenu. Kwa hivyo tutaipanga hii, ni muhimu sana tuelewe vipi tuchukulie mambo haya ili tusikose pepo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.